Moja ya taarifa ya huzuni kubwa iliyotufikia hivi punde ni taarifa ya kifo cha mama mzazi wa bondia kutoka Tanzania na Afrika kiujumla, Hassan Mwakinyo kufariki dunia. Baada ya taarifa za kifo cha mama mzazi wa bondia namba 1 Tanzania na Afrika Hassan Mwakinyo anayefahamika kama Bi Fatuma Hassan Siri, wanamichezo nchini na watu maarufu wameungana kumpa salamu za pole bondia huyo kutoka Tanga anayefahamika kama Hassan Mwakinyo. Mama bondia Hassan Mwakinyo amefariki dunia siku ya Jumatano Disemba 22, 2021 Sinza jijini Dar es Salaam baada ya kuugua na kulazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa takriban siku 6 akisumbuliwa na uvimbe tumboni. Moja kati ya watu maarufu ambao wamempa pole bondia Hassan Mwakinyo ni Dullah Mbabe, aliandika ujumbe huu: kila jambo hupangwa na Mungu na hakuna anayejua kesho, ni siri yake Muumba. Pole sana ndugu yangu katika kipindi hiki kigumu cha kumpoteza mama yetu. Lakini pia Twaha Kiduku alikuja kuandika ujumbe huu: pole sana ndugu yangu Hassan Mwakinyo kwa kufiwa na mama yako mzazi. Hakika sote njia yetu ni moja. Najua maumivu unayopitia. Mungu akupe moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Pumzika kwa amani mama yetu. So kuna watu maarufu wengi walikuja kukomenti, wengine walikuja kumpa pole ndugu yetu Hassan Mwakinyo kwa kumpoteza mama yake mzazi. NiaMedia inapenda kutoa pole kwa ndugu, marafiki, wanafamilia na wale wote ambao wameguswa na msiba huu mzito. Pumzika kwa amani mama yetu, njia yetu ni moja. Mimi naitwa Wahid Boy, nikusihi wewe ambaye hujasubscribe, subscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sign out. I.